Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa ni Kilombero, ni jimbo letu lina kata 19. Kutoka lile daraja la Ruaha unafika hapa, kuna kama kavi fulani hivi unaenda mlima huko kwa Mheshimiwa pacha wangu Kunambi. Na ukivuka daraja la Magufuli mbele ni Ulanga kwa Almas, mbele tena kuna njia panda unaenda Malinyi kwa Antipas. Kwa hiyo sisi huku tunajiita kama Morogoro chini, yaani ukanda wa chini. Kwa hiyo sisi wananchi wa Ifakara tunayo furaha ya kipekee kwa ujio wako leo. Na mimi kama mdogo wako utakumbuka mara kadhaa nimegonga mlango wako juu ya changamoto zangu kabla ya kuteuliwa na baada ya kuteuliwa kwako. Leo tuko hapa katika kuzindua kituo hiki. Utakumbuka ambavyo tangu 2021 nimekuwa nikisema bungeni juu ya kukatika kwa umeme katika halmashauri ya Ifakara jimbo la Kilombero. Na nilikuwa nasema tuna Kiansi, tuna Kidatu. Hatuna sababu ya kufanyaje kupata mgao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umekuja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkafika Kidatu ukatoa tamko kwamba kuanzia sasa tusipate mgao huo kwa sababu sisi tuna mgodi hapa. Nataka nikuhakikishie tangu wakati huo mpaka sasa umeme umepungua sana kukatika. Uongo kweli? Piga makofi kwa Naibu Waziri Mkuu. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa sababu wewe ni mgeni wetu rasmi na ni Naibu Waziri Mkuu, ni vizuri nikakupa salamu chache ukamfikishia shukrani Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi. Sisi tangu 2021 tulikuwa tuna mambo yetu ya msingi katika jimbo la Kilombero, na hatukufanya makosa katika kazi ya wananchi wa Kilombero waliotutuma kwenda kusema. Nataka nikuhakikishie Naibu Waziri Mkuu, 90% ya mambo hayo yamekamilika. Na utakumbuka kikao cha Mheshimiwa Rais alipoapa na wabunge Ikulu, mimi ni miongoni mwa wabunge waliopata nafasi ya kusema na sikufanya makosa. Nilimwambia mama, chonde chonde, barabara Ifakara Kidatu imekwama, na wakati tunaomba kura tulisema isipokamilika hatugombei tena, na chama kiliahidi. Naomba chonde chonde. Leo nawauliza nyinyi, barabara kilomita 67 za lami imebaki kilomita ngapi? Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Kilombero ungeweza kuwaambia jambo lolote wakakuelewa, lakini sio tabia ya kwenda Dar es Salaam mpaka tuoge ndio tunaenda mjini. Ilikuwa inatukera sana tabia hiyo ya mavumbi kichwani, ilikuwa inatusumbua sana. Sasa hivi mabasi yameanza kushindana, mpaka mabasi ya mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya Mzee Msuya hapa yanashindana mapya kwa mapya, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza. Lakini la pili, tangu wilaya iliumbwa ilikuwa haina kituo cha haina ongezeko la vituo vya afya. Tumejenga vituo vya afya viwili, tumejenga sekondari 4, tumejenga sekondari 12, sekondari za advanced 5 kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani. Na kwa ruksa yako naomba mheshimiwa madiwani wangu wasimame hapa. Mheshimiwa madiwani simameni mlikuwepo hapa. Na mwenyekiti wa halmashauri. Tumeshirikiana, tumepata soko kupitia TACTIC, soko jipya la gorofa, na waziri wa TAMISEMI alikuja juzi hapa akatuambia soko litajengwa na stendi mpya itajengwa. Tuna kiwanda kipya cha sukari karibu bilioni 500. Wakati tunaomba kura, wakulima wa mua wote walikuwa wanasema miwa haitoshi kuzalisha sukari. Leo msisahau kiwanda kinajengwa kwa bilioni 500. Ni ridhaa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hapa mara ya mwisho tulipata barabara za lami za mitaa kama hii unayoiona hapa tangu mwaka 2013. Lakini tangu Dr. Samia ameapa, sasa hivi tuna kilomita karibu 3 tumezipata. Tumeshapata kituo cha polisi, tumepata mahakama mpya ya wilaya nzuri classic, milioni 802 za kituo cha polisi na vitu vingi, vitu viko vingi sana. Lakini niseme kwa kata hii ya Kibaoni tuna mradi mkubwa wa miji 28. Imepata bilioni 43 na mradi uko pale, mkandarasi yuko site, hayupo site. Lakini wakati naomba kura wananchi hao waliniambia ukijenga lami na huu mradi wa Kiburubutu basi 2025 unapeta tu. Sasa hivi wamesahau Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kilombero hoye! Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunataka kusema hapa tumefanya makubwa kwa kiasi chetu na yale mambo ya msingi yote ambayo tuliahidi tulifanya. Na wakati tunaomba kura tuliwaambia sisi sio malaika. Kama kuna kiongozi wenzetu tuliochagua wa vyama vingine mliwaona walisema tukiamka asubuhi mabomba yatatoa maziwa, sisi hatuwezi. Sisi tumetachagua kwenda kusema kwa hoja. Na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu anajua wabunge mle tuko karibu 400. Kila mtu lazima upambane kwa hoja. Kwa nini upate wewe asipate mwenzako? Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninapozungumza na wewe, mkandarasi wa barabara ya Ifakara kwenda Mlimba yuko site na daraja la umeme tutalijenga upya. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Nasema hayo yako mengi, nikisema hapa nitamaliza muda wako. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nikwambie Kwa uchache kabisa, kuna changamoto chache za wananchi hawa ambazo nimezisemea bungeni hazijapata majibu. Naomba nikufikishie, umfikishie Mheshimiwa Rais. Jana tu nimepokea meseji kama 5 6, wananchi wanasema mpunga tumeanza kuvuna, bei iko chini sana. Mwambie Mheshimiwa Rais Samia, mwambie na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Barabara za mitaa, mimi nimezunguka huku, mvua tumepata na mafuriko, barabara za mitaa huko wananizomea huko mbovu. Tumeomba fedha za TARURA tupate barabara za mitaa tuendelee kuziboresha, na sisi hapa tuna kifusi. TARURA wakipewa pesa za kutosha za dharura watatusaidia kuboresha barabara za mitaa. Ushuru wa mazao chini ya tani moja, mlinisikia nimesema bungeni, sijasema? Nimesema na naibu waziri wa TAMISEMI amefafanua vizuri kwamba wananchi wakulima wakisafirisha ndani ya wilaya chini ya tani moja hawatakiwi kutozwa. Mimi nikawaambia wananchi tutunze ushahidi, kwa sababu waziri kasema nikiwa na ushahidi nitampelekea pale. Changamoto nyingine ni swala la tembo. Waziri wa Maliasili ametupa mabomu yale ya baridi, tunaanza kugawa kwenye vijiji vyetu kwa ajili ya kufukuza tembo. Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka nikushukuru, nikwambie mkandarasi yule ambaye umenipa wa kufukua mto Lumemo na kujenga tuta ameshafika na vifaa vimefika Ifakara. Piga makofi kwa mgeni wako. Nilikuja mezani kwako nikakwambia, mheshimiwa, sisi pale mjini Ifakara kuna mto unapita. Na wazee wetu zamani walikuwa wanachukua majembe wanaenda wanatengeneza tuta, maji yale yakimwaga hayaji mjini. Lile tuta limebomoka. Mimi nilipopata pata kamshahara, mtoto wa fundi cherehani, nywele za kipilipili, nikatengeneza tuta kwa fedha yangu ya mfukoni. Nikatengeneza tuta kidogo. Sasa nguvu ikaisha. Nikaja kwako nikakwambia, mzee, TANESCO wanazalisha umeme kule, zungumza nao watusaidie. Na mkurugenzi mkuu nataka nikushukuru sana wa TANESCO. Wametupa mkandarasi milioni 400 na vifaa vimeanza kufika. DC wangu atakuwa shahidi. Basi Kiogo anadanganya DC. Kweli eh? Mkandarasi kafika, tunataka kuanzia daraja la Machipi tufukue ule mto mpaka utakavyoenda kuungana na mto Kilombero. Na tuta kulia na kushoto tuliboreshe. Nimewaambia hatuwezi kusema yote, lakini ukweli ni kwamba tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayofanya katika serikali yake. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa kumalizia, leo tumekuja hapa kuzindua kituo hiki ambako mimi nilisema umeme unakatika Ifakara. Wataalamu wakatujibu bungeni umeme ni mdogo, lazima tutafute fedha ni nyingi za kutengeneza kituo. Subiri, subiri, serikali inafanya mchakato mpaka pesa zimepatikana karibu bilioni 25. Leo umekuja kuzindua kituo chetu. Sasa kwa sababu wewe pia ni waziri wa nishati, nataka nikwambie umeme vijiji vyote umeshafika, lakini kuna vitongoji umeme haujafika. Nimeomba bungeni imepewa vijiji 15, lakini mheshimiwa madiwani na mashahidi bado ni vichache. Ukisema neno hapa mimi roho yangu itafarijika. Na wewe ni mtoto wa mwezi, usiposana utafukuta. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, sema neno umeme wetu uende katika vitongoji vingi, kwa sababu sisi tunazalisha umeme. La pili, bei ya umeme. Na hata leo nilikuwa naongea na diwani wakati Ndiuka. Hapa unaona ni halmashauri ya mji wa Ifakara. Mji, neno mji lipo kwa sababu zamani halmashauri ilikuwa ni kata hizi 9 za mjini. Lakini tumepewa kata nyingine 10 ambazo ni vijiji 48. Kwa hiyo halmashauri ya mji isituhukumu sisi ambao tuna maeneo ya vijiji kulipa umeme wa 300,000 na zaidi. Katindiuka hawezi, Kidatu hawezi. Yapo yale maeneo na nimemwambia naibu waziri wako. Maeneo mengi tunastahili kulipa 27,000 ambayo tulikuwa tunalipa mwanzo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Katindiuka kuna tembo. Hivi mjini kuna kaga tembo? Eh? Hapa ukiona watu wanalima mahindi huku kote unaona huku, usiangalie angalia hapa ukaona lami ukafikiri sisi ni mjini sana. Sisi ni vijijini. Tunaomba ombi langu lile la mitaa yote ambayo nimesema inafanana na vijiji watozwe bei ile ya shilingi 27,000. La mwisho, ukiangalia mkoa wetu ulivyo, kama mkuu wa mkoa alivyosema, una mambo mengi makubwa. Mkuu wa mkoa akitoka Morogoro akitaka kwenda kumsalimia mwananchi wa Malinyi au mwananchi wa Malinyi kutoka hapo kwenda Morogoro, kazi yake Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu si ndogo. Sasa katika sekta yako ya TANESCO, sisi wilaya ya Kilombero, hata na ndugu zetu jirani ya Mikumi pale, Mlimba kwa Kunambi, Malinyi na Ulanga, KITANESCO hatuwezi kuwa na mkoa tukaboresha huduma zaidi. Na meneja wako wa TANESCO wilaya ya Kilombero sijui kwa wapi, Mr. Chami mgeni hapa, lakini kwa kweli naona nikimpelekea matatizo ya wananchi anafanya kazi kubwa sana. Kijana huyu anafanya kazi kubwa sana. Sijakaa naye muda mrefu, lakini naona kila mwananchi nikimpelekea anafanya kazi kubwa yuko pale. Kwa hiyo ombi langu la mwisho, wizara yako kaka yangu, tupate mkoa wa KITANESCO ili huduma ziendelee kuwa kubwa na fedha ya bajeti iwe kubwa.
Piga makofi kwa mgeni rasmi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana, nitaendelea kuwatumikia na wapenda sana. Mungu awabariki.